Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji, mama, baba, kijana unayenisikiliza. Ninakusalimia katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Joshua Mabindo. Ninamshukuru Mungu tena kwa kunipa nafasi tena kwa ajili ya kujifunza maneno ya Mungu. Basi nikukaribishe ndugu yangu mtazamaji, mama unayenisikiliza, ninaamini utabarikiwa sana kupitia mafundisho ya leo. Pia nikuombe usiache kusubscribe na kukomenti na utabarikiwa sana. Na pia kama unabarikiwa kupitia haya masomo, hebu nikuombe share kwa watu wengi ili pia wajifunze, na utabarikiwa sana katika jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai. Ninaamini unabarikiwa mno, hata mimi pia ninabarikiwa mno kupitia masomo haya. Mungu akubariki sana mama unayenitazama, baba unayenitazama, kijana unayenitazama, Mungu akubariki sana. Kuna somo ambalo tuliolianza muda kidogo. Somo hilo linasema ya kwamba faida ya kulikubali neno la Mungu. Tuliona faida nyingi sana. Sasa leo nataka tuendelee tena kidogo, tuone faida nyingine ya kulikubali neno la Mungu. Basi hebu acha kwanza tuombe. Fumba macho yako hapo ulipo, tumuite Mungu aanze pamoja na sisi. Basi hebu acha niombe. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai, wewe ni Mungu mwema, Mungu uliye mwaminifu. Tunakushukuru Mungu tena kwa ajili ya siku ya leo. Tazama, umetupa siku njema, umetupa siku ya baraka, na watoto wako siku ya leo tumekutana tena hapa kwa ajili ya kujifunza neno lako. Yuko mama hapa, yuko baba hapa, mtazamaji siku ya leo ana kiu kusikia kutoka kwako. Karibu Mungu mfundishe huyu mama, karibu Mungu seme naye. Ninaamini kuna jambo kubwa siku ya leo umeliandaa kwa ajili ya maisha yake, nami natamka leo kupitia somo hili ukaponya maisha yake, wenye shida mbalimbali, wenye mateso, wenye magonjwa, wenye kansa, wenye uvimbe, natamka leo kupitia somo hili Bwana kufungue kwa jina la Yesu, Bwana kuponye kwa jina la Yesu. Neno hili likajae kwa wingi ndani yako na Mungu akaachie mabadiliko katika maisha yako, na kuombea ndugu mtazamaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Baba, nimeomba haya na nimeamini umeanza pamoja na sisi katika hili somo katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Ninamshukuru sana Mungu tena kwa ajili ya siku nyingine tena, siku iliyo njema. Nimekwambia somo linasema kwamba faida ya kulikubali neno la Mungu. Tuliona vitu vingi sana kwa habari ya faida ya kulikubali neno la Mungu. Sasa leo nataka tuangalie kipengele kimoja tu au viwili au vitatu, na tutabarikiwa sana katika jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai. Nilisema ya kwamba ukilikubali neno umempata Mungu. Naomba unisikie ndugu mtazamaji. Nilisema hivi, ukilikubali neno la Mungu katika maisha yako, ukalipenda, ukalitendea kazi, maana yake nini? Umempata Mungu. Na ukishampata Mungu, huo ndio msingi wako wewe wa mafanikio. Naomba unisikilize kwa makini. Nasema hivi, ukilikubali neno la Mungu katika maisha yako, tayari umempata Mungu. Ukimpata Mungu, tayari umefanikiwa kwa mambo yako yote. Nikasema muda mwingine tumeshindwa kufanikiwa au kubarikiwa kwa sababu tumelikataa neno. Ukilikataa neno, wewe bado hujampata Mungu. Kama husomi Biblia, husomi neno la Mungu, bado hujampata Mungu. Sasa leo nataka tuangalie tena point nyingine, faida ya kulikubali neno la Mungu. Faida ya kulikubali neno la Mungu. Faida nyingine, ukilikubali neno la Mungu, hekima, maarifa na akili ya kimungu zitakuwa juu yako. Nasema hivi, ukilikubali neno la Mungu katika maisha yako, ukalipenda neno la Mungu, maana yake nini? Umepata hekima, umepata maarifa na umepata neno la, na umepata akili ya kimungu. Narudia mtazamaji, nisikilize. Ukilikubali neno la Mungu katika maisha yako, umepata hekima, Umepata maarifa na umepata akili ya kimungu. Naomba nisikilize, akili njema, akili ya kimungu tunaipata katika neno la Mungu. Halo, nasema hivi, neno la Mungu limebeba hekima, limebeba maarifa na pia limebeba akili ya kimungu. Natamani ile taratibu nami utanielewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye. Nimekwambia neno la Mungu limebeba akili ya kimungu, hekima ya kimungu na maarifa ya kimungu. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mithali, hebu tusome Mithali ile sura ya 12 na ule mstari wa kwanza. Kitabu cha Mithali ile sura ya 12 na ule mstari wa kwanza nasema hivi: kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama. Biblia inasema kwamba, inaweka wazi, inasema kwamba kila apendaye mafundisho. Mafundisho gani? Mafundisho ya neno la Mungu, mtu huyo hupenda maarifa. Kumbe kama ukikaa katika neno, ukidumu katika neno, wewe unapenda maarifa. Nimekwambia hivi, maarifa ya kimungu yapo humu, ndugu yangu mtazamaji. Maarifa ya kimungu yako hapa. Kama ukilikubali neno la Mungu na ukalitendea kazi, basi moja kwa moja utapata maarifa ya kimungu. Na hekima ya kimungu ipo katika neno lake Mungu. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Zaburi, Zaburi 111 na ule mstari wa 10, neno la Mungu linasema ya kwamba kumcha Mungu ndiyo mwanzo wa hekima, na wote wafanyao hivyo wana akili njema. Kumcha Mungu ndiyo mwanzo wa hekima. Neno ndiyo Mungu mwenyewe. Pale ambapo unapomcha Mungu, unapomfuata Mungu, unapodumu katika neno, unatafuta hekima. Nisikilize, nisikilize, maana nitazama. Hekima ipo katika neno la Mungu. Maarifa yapo katika neno la Mungu. Unapomcha Mungu, unapokaa katika neno, unapodumu katika neno, maana yake nini? Unadumu katika maarifa ya kimungu, unadumu katika hekima ya kimungu, unadumu katika akili ya kimungu, akili ya kimungu. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Zaburi, Zaburi 100, Zaburi ile sura ya 14 na ule mstari wa pili, hebu tumasome hapo Zaburi, kitabu kile cha Zaburi ile sura ya 14 na ule mstari wa pili. Acha tupasome hapo Zaburi sura ya 14 na ule mstari wa pili. Biblia inasema ya kwamba Mungu anatafuta watu wenye akili wanaomtafuta yeye. Naomba nisikie ndugu mtazamaji, nisikilize. Mungu anatafuta watu wenye akili wanaomtafuta. Nimekwambia akili ya kimungu ipo katika neno. Kama ukikaa katika neno la Mungu, acha nikwambie ndugu mtazamaji, wewe utakuwa na akili ya kimungu. Nasema hivi, kama ukidumu, ukikaa katika neno la Mungu, wewe utakuwa na hiyo akili. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Zaburi, tumeona Zaburi 111 na ule mstari wa 10 inasema ya kwamba kumcha Mungu ndiyo mwanzo wa hekima, na wote wafanyao hivyo wana akili njema. Naomba unisikilize. Yaani kuna akili pia kuna akili njema. Narudia, nasema hivi, nisikilize. Kuna akili na akili njema. Narudia, kuna akili, jambo la kwanza hilo, na pia kuna akili njema. Hasa akili ni hii akili ya kawaida, akili ya kidunia, lakini kuna akili njema. Akili njema maana yake nini? Ni akili sio ya kawaida, ni akili ya kimungu, ni akili ya kumjua Mungu. Nisikilize, nasema hivi, kuna akili na akili njema. Akili ni akili ya kawaida, ni akili ya kidunia, lakini kuna akili nyingine isiyo ya kawaida. Akili hii Inaitwa akili njema. Hii inatokana na kumjua Mungu. Nisikilize, tumeona hapa kwenye kitabu kile cha Zaburi 111 na ule mstari wa 10 inasema kumcha Mungu ndio mwanzo wa hekima, na wote wafanyao hivyo wana akili njema. Wale watu ambao wanaokaa katika neno, wanaodumu katika neno, wana akili njema. Sema amina. Nami nakuombea leo uwe na akili isiyo ya kawaida, akili inayotokana na Mungu. Akili hiyo inaitwa akili njema. Pokea akili njema kwa jina la Yesu. Pokea akili njema kwa jina la Yesu. Pokea akili njema kwa jina la Yesu. Ukiwa mtu wa namna hiyo, acha nikwambie, ukiwa mtu wa akili njema utampendeza Mungu. Ukiwa mtu wa akili njema utamtumikia Mungu kwa uaminifu. Ukiwa na akili njema utafanikiwa kwa yote. Sema amina. Sema amina. Akili hii nyingine ni akili tu ya kawaida, lakini akili iliyo nzuri ni akili ambayo inayotokana na kumjua Mungu na kukaa katika neno, kudumu katika neno. Nisikilize, akili njema ipo katika neno. Kama unataka mtazamaji uwe na akili hii njema, kaa katika neno, dumu katika neno. Akili ya kidunia ni akili ambayo imepotosha watu, imeangamiza watu, lakini leo nakwambia akili iliyo nzuri ni akili njema. Hiyo akili njema inapatikana humu. Sema amina. Na kuombea ndugu mtazamaji, uwe nayo ile akili njema. Nimekuambia akili njema inatokana kumjua Mungu, kulijua neno la Mungu. Ukilikaa katika neno, ukalijua neno, wewe unao akili njema. Akili njema ndio kila kitu. Sikilize, nasema hivi, akili njema ndio kila kitu. Nikwambie, tafuta akili njema. Nasema hivi, tafuta akili njema. Tafuta akili njema. Nimekwambia akili njema ni akili ya kimungu, inapatikana katika neno lake. Ukisoma kwenye kile kitabu kile cha Mithali, ile sura ya 3 na ule mstari wa 5, kitabu cha Mithali, Mithali 3:5, Biblia inasema ya kwamba usizitegemee akili zako. Akili yako haikutoshi. Sema amina. Nasema hivi, Biblia inaweka wazi kitabu cha Mithali ile sura ya 3 na ule mstari wa 5 inasema usizitegemee akili zako. Akili zako hazikutoshi. Ukitegemea akili yako haikutoshi. Tegemea akili njema. Akili njema iko katika neno. Ukilitegemea neno utakuwa na akili njema. Nami nakuombea leo, usizitegemee akili zako, itegemee neno. Ukilitegemea neno utakuwa na akili njema. Ukiwa na akili njema utafanikiwa. Ukiwa na akili njema utainuliwa. Ukiwa na akili njema, huyu Mungu anayekuhubiria atakufurahia, atakufanikisha, utainuka. Tumeshindwa kubarikiwa na Mungu kwa sababu tuna akili ya kawaida, sio akili njema. Umeshindwa kubarikiwa na Mungu, umeshindwa kuinuliwa na Mungu kwa sababu tuna akili ya kawaida. Tumekosa ile akili njema. Nimekufunulia neno hili, akili njema ipo katika neno. Ndugu yangu mama, ndugu yangu baba, kaa katika neno. Kama unataka uwe na akili njema, kaa katika neno. Biblia inasema usizitegemee akili zako. Maana yake nini? Zitegemee akili za kimungu. Narudia, zitegemee akili za kimungu zinazotokana kumtumainia Mungu. Akili njema inayotokana kumcha Mungu. Akili ya kawaida mara nyingi imewaelekeza watu kwa mambo ya duniani hapa, lakini akili njema ukiwa nayo itakuelekeza kwa mambo ya kimungu na utafanikiwa. Nami nakuombea leo uwe na akili njema. Hiyo akili njema itakuelekeza kwa mambo ya kimungu na utafanikiwa. Sema amina. Akili njema iko katika neno. Tafuta kuwa na akili njema. Kataa kuwa na akili ya kawaida. Tafuta akili njema. Mungu atakuinua, Mungu atakufanikisha, Mungu atakubarikia, Mungu atakuinua mama, utabarikiwa ukiwa na akili njema. Acha nikwambie, Mungu atakuinua. Nilisema ya kwamba ukiwa na neno, Mungu atakufurahia na Mungu atakuweka mahali pa juu. Utainuliwa, utapandishwa. Nikasema neno ndilo ambalo linampandisha mtu. Hata kazi ni kwako. Nakwambia Pastor Joshua, nakwambia kaa katika neno. Ukikaa katika neno, wewe unayo akili njema. Unajua akili ya kawaida haiwezi kumpendeza Mungu. Ukiwa ni Mkristo mwenye akili ya kawaida hauwezi kumpendeza Mungu, lakini ukiwa na akili njema utampendeza Mungu. Nakwambia kweli, nakwambia. Unajua ukisoma kwenye kile kitabu cha Hosea, kitabu cha Hosea ile sura ya 4 na mstari wa 6, Biblia inasema ya kwamba watu hawa wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wapendwa, nimekwambia maarifa yapo katika neno. Unapokaa katika neno hautaangamizwa. Unapokaa katika neno utakuwa na akili njema. Sema amina. Sema amina. Mimi nasema tu, nasema kile ambacho Mungu amenipea nikwambie. Wapendwa, kanisa ya leo tumekuwa ni kanisa dhaifu, tumekuwa na ni kanisa ambalo tumekuwa na akili ya kawaida, akili njema imepotea. Kama unataka uwe na akili njema, kaa katika neno, dumu katika neno, lipende neno, utabarikiwa katika jina la Yesu. Nami nakuombea ndugu mtazamaji, nami nakuombea baba, Bwana akupe neema ya kuwa na akili njema. Ukiwa na akili njema utabarikiwa. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Maarifa chanzo chake ni neno. Ukilikataa neno umekataa maarifa. Ukilikataa neno umekataa hekima. Ukilikataa neno umekataa akili njema. Watu wengi wamekataa akili njema, wanatafuta akili ya kiduniani hapa, wanatafuta akili ya kawaida. Acha nikwambie, usipoteze muda ndugu yangu, tafuta akili njema, akili sio ya kawaida. Ukiwa mtu wa namna hiyo, mama yangu, utafanikiwa. Nasema hivi, ukiwa mtu wa namna hiyo, ndugu yangu, Mungu atakufurahia mno, utabarikiwa, Mungu atakuinua, Mungu atakufurahia. Wewe una akili sio ya kawaida. Unajua, nimekuambia hivi, akili ya kawaida ni akili ambayo inafuatisha namna ya dunia hii. Na bahati mbaya neno la Mungu linasema hivi, tusiifuatishe namna ya dunia hii. Hasa akili ya kawaida mara nyingi inawaelekeza watu kuifuatisha namna ya dunia hii. Ukiifuatisha namna ya dunia hii utaangamia, utakufa. Lakini akili isiyo ya kawaida, akili njema, haifuatishi namna ya dunia hii, inafuatisha Mungu anasema nini. Ukiwa na akili njema utatambua Mungu anakuagiza nini, Mungu anasema nini, utakaa kwenye njia. Yesu akasema, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, Acha nikwambie ndugu mtazamaji, ukiwa na akili njema, huyo Mungu atakufurahia, atakupenda, utakaa katika neno lake. Akili njema inatokana na Mungu mwenyewe, lakini akili ya kawaida ni akili hapa duniani tu. Sasa kama ukiwa ni Mkristo ambaye una akili ya kawaida, utaishia duniani hapa hapa, hautamwona Mungu. Mambo yako mengi yatakufa. Nakwambia kweli, utaharibikiwa. Tafuta akili njema, tafuta akili isiyo ya kawaida, tafuta akili iliyovuka viwango. Na kuombea leo uwe na akili isiyo ya kawaida. Kanisa la leo tumeangamia, tumeshindwa kuinuka, tumeshindwa kubarikiwa kwa sababu kanisa la leo tuna akili ya kawaida, sio akili isiyo ya kawaida. Akili isiyo ya kawaida ni akili ya viwango vya juu, ni akili ya kumtumainia Mungu, ni akili ya kumjua Mungu. Na kuombea ndugu yangu, tafuta hii akili. Nasema hivi, Pastor Joshua Mabindo, na kuombea uwe na akili njema. Ukilipata neno, ukilikubali neno, umepata akili njema. Hata kama ukilikataa neno, unakuwa ni mlokole ambaye huna Biblia na huna muda na neno la Mungu, hauwezi ukapata akili njema. Utakuwa na akili ya kiduniani tu hapa, lakini sio akili iliyovuka mipaka. Lakini mimi leo nakuombea ndugu mtazamaji, Bwana akupe akili njema, ukavuke viwango. Bwana akakuinue, akupe akili njema isiyo ya kawaida itakayokuinua kwenye shughuli zako, akili njema itakayokuelekeza kumcha Mungu katika roho na kweli, kumfuata Mungu na njia yake. Ninaomba niishie hapa. Naomba niishie hapa. Nataka nikuombee ndugu mtazamaji unayenitazama. Ninaamini kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kuna kitu ambacho Mungu ameachilia ndani yako. Mungu amekufundisha kwa habari ya akili njema. Mungu anatamani uvuke viwango. Anatamani akutumie kwa ajili ya kazi yake. Mungu anatamani afanye makubwa hapo ulipo. Anatamani afanye jambo lisilo la kawaida kwenye hiyo ardhi unayokaa, kwenye familia unayokaa. Lakini ili ufanye makubwa lazima uwe na akili njema. Fumba macho yako. Naomba fumba macho yako. Ninaona kuna nguvu ya Mungu inashuka. Naona kuna nguvu ya Mungu inashuka. Naona kuna nguvu ya Mungu inashuka ndani yako. Naona kuna nguvu ya Mungu inashuka. Haijalishi hata kama unaumwa, umeteseka, umeumwa muda mrefu. Naona kuna nguvu inapenya hapo ulipo. Naona kuna nguvu inapenya. Roho za mateso, toka leo. Toka leo. Toka leo. Ewe ugonjwa, ewe kansa, ewe uvimbe, mateso, toka leo. Shika panapouma. Shika panapouma. Naona kuna nguvu inashuka. Mungu anafanya jambo kwako. Mungu anafanya jambo kwako. Mama, unafunguliwa hapo ulipo. Shika tu kwa mikono kwa imani. Mungu anaachilia uponyaji ndani yako. Toka roho za magonjwa, toka hiyo kansa, toka huo uvimbe uliokalia tumbo, uliokalia tumbo lako, huo uvimbe unaondoka leo. Toka, achia. Achia roho yake, achia tumbo lake, achia uti wa mgongo. Nakataa leo, nakataa leo. Kuna nguvu inapenya hapo. Naona kuna mtu anafunguliwa. Mama anafunguliwa hapo ulipo. Mungu anakuponya, anakuponya leo. Nalituma neno. Bwana Mungu umesema utalituma neno, nami nalituma neno siku ya leo likamponye huyu mama, huyu baba, Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Huo ugonjwa toka leo, hiyo kansa toka leo, huo uvimbe toka leo kwa jina la Yesu, toka leo kwa jina la Yesu. Hayo maumivu ya miguu yanakoma kwa jina la Yesu, toka leo, toka leo. Baba, asante kwa uponyaji wako. Baba, asante kwa uzima wako. Tunakushukuru Mungu, umefanya makubwa kwa ajili ya huyu mama, kwa ajili ya huyu baba, umemuinua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana akupe akili njema, Bwana akupe akili sio ya kawaida kwenye maisha yako, na kuombea leo akili njema. Baba, nimeomba na nimeamini umeachilia akili njema kwa huyu baba, kwa huyu mama, kwa huyu kijana, umeachilia akili njema na kushukuru Mungu. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumeomba na tumeamini kupitia jina la Yesu, wote tuseme amen. Ubarikiwe sana ndugu yangu mtazamaji, nami nimebarikiwa kupitia somo hili. Mungu akubariki sana ndugu yangu mama. Amini umepona kabisa, hiyo kansa imepona, huo uvimbe umepona, uvimbe umepona. Nasema uvimbe ulionao umepona, Bwana amekuponya kabisa, amini hivyo. Wewe mama ambaye ulikuwa unasumbuliwa na tumbo mara kwa mara, miguu inawaka moto, na kutamkia umepona shida yako. Wewe aliyokuambia kwamba utazaa, Mungu amefungua tumbo lako na huo uvimbe umeyeyuka. Nasema hivi, huo uvimbe uliokaa kwenye tumbo umeondoshwa leo. Mungu ameuondosha, na Mungu amekubariki watoto wa kiume na wa kike katika jina la Yesu. Na kutamkia Bwana amekupa uzao, Bwana amekupa uzao katika jina la Yesu. Tumeomba haya na tumeamini kupitia jina la Yesu, amen. Ambarikiwe sana ndugu yangu mtazamaji. Mungu akubariki sana sana sana. Kwa wale ambao unatamani pia uendelee pia huduma ya maombi, usiache kunipigia simu. Namba zangu zipo, nina namba ya Voda pia na Airtel. Utanipigia tu na Mungu atafanya jambo kubwa kwa ajili yako. Na pia wewe ambaye unatamani uachilie sadaka yako, unatamani utoe sadaka kwa ajili ya hichi kipindi ili niyalete mafundisho mengi. Nina mafundisho mengi ambayo Mungu amenipea. Unatamani uchangie ili niyalete mafundisho mengi, utabarikiwa sana. Ni ruksa. Unatamani utoe sadaka yako, namba za simu zipo, nina namba ya Voda na pia nina namba ya Airtel. Unatamani utoe sadaka yako ili nipate kuyaleta mafundisho mengi ya neno la Mungu, utabarikiwa sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana mama, Mungu akubariki baba, Mungu akubariki kijana. Pastor Joshua Mabindo, ninawapenda watu wote. Mungu awabariki na ninawaombea sana. Pia nikuombe usisahau kushare ili somo kwa watu wengi zaidi ili wapate kujifunza. Usisahau pia kusubscribe. Unapofanya hivyo, basi chochote kile ambacho unachokiweka basi unakipokea kwa wakati sahihi kabisa na utabarikiwa sana. Ndugu zangu, ninawapendeni sana na Mungu awabariki sana. Hata kama uko Kenya, Uganda, uko Tanzania, uko Dar es Salaam, uko Mwanza, uko Shinyanga, mikoa yote ulimwenguni kote, Mungu awabariki sana. Ninawapendeni. Amen.